Nilikwambiaje, sisi tunaishia robo finali, tukikomba hela za kafu bye bye, tunaachana na we kapiga kanzu alafu kanyanyua mikono namna hivi, rafiki katumbili kamenasa.
Mnaondoka zenu. Wewe sema bwana.
Sasa hivi wanapiga watu vibao, ukiongea tu wewe unaongea kama nani?
Wewe wap wap.
Wamepeleka, wamemchukua tena Yanga hapo hapo, Tabora hao wamechukua Mazembe.
Yeah, aya. Yanga wakitaka la kwa.
Yaani ushaji kati, afu Yanga ndio wepesi kweli wakata tamaa.
Sasa ni wewe nimpelekee salamu wewe kama nani?
Mimi kama Saidi
Sasa Saidi ni nani?
ule. Yaani sawa sawa na jahazi kama lilikuwa linaelekea Tanga, sasa hivi linaelekea Zanzibar. Sina kwambia, afu hapo Aziz Ki unamwona ananyosha vidole tu. Nenda pale, sogea pale nikupe.
Na kocha watatu Yanga.
Mtu wale babu. Kwanza dirisha dogo sije ukaja ukajikuta Dube kwao. Tukishinda nje tunatanua makwapa barabara zote hizi tunapishana kwa shida. Mimi sina kwambia MVPPL wa Ghana. Wewe ulete mambo yako ya ajabu ajabu hapa.
Saidi hapo na
Tunataka tuione MVPPL ya kule ije hapa Tanzania. Kaposa pale. Azam nao wakaona tufanye biashara asubuhi. Bravo.
ana pointi 3.
Na ndio anaongoza kundi.
Sio anayeongoza yule aliyekufunga jana.
Kamfunga nani? Hapendi kufungwa, akifungwa lazima aende akashike taulo. Wewe umenyeshewa na mvua saa ngapi? Kama yule hakuna mchezaji mimi anayeniuma kama Asman Sakopapo yule.
Ndio na Pape Ousmane Sakho.
Sako yule ananiuma.
Bwana mimi nisidanganye, hata mimi pia nilimisi sana kuongea na Mzee Saidi stori zetu za kila siku zile. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani kweli ifike siku nije nizungumze na Mzee Saidi. Nilikuja kumsalimia baada ya mimi kurudi, lakini nilikuwa sijapiga naye story. Sasa wanasema mwanamke akifa kwa ukimwi, mwanaume ajiandae kufa kwa ukimwi.
So kweli.
Ndio.
Ndio habari zao walizonazo, wamekufa wao tu.
Ndio. Wamekufa wao mkafuata nyie.
Wao wamekufa wao. Kila mmoja ashinde kwake.
Kila mmoja shinde kwake.
Kila mmoja ashinde kwake babu. Hii taratibu wewe.
Yaani Yanga akifungwa na nyie mnafungwa.
Sawa, si tumefungwa, kawaida yetu si kufungwa.
Kawaida yenu.
Kwani wewe siku ile nilikwambiaje sisi tunaishia robo finali, tukikomba hela za kafu bye bye, tunaachana na.
Mnaondoka zenu.
Sisi tunawaachia wale tumeshaachana nao.
Sisi wale.
Kwani unaonaga tuna kelele sisi? Ndio maana wewe una yaka si wewe umeona wameshatuita robo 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 ukizichanganya.
Mkishafika pale nyie kimya. Kilo.
Sasa wenyewe wana robo ngapi?
La jana.
Robo ya jana ile ndio ya juzi ile.
La Yanga.
Watu wamepigwa kanzu. Hapo anasema sio mimi. Kaona oh nani wewe ni mtaji wataninyuka bwana.
Nani huyo? Nani huyo?
Sasa hivi wanapiga watu vibao. Ukiongea tu wewe unaongea kama nani?
We kama nani?
Wamepeleka. Wewe unaongea kama nani?
We shabiki wa timu gani?
Wewe shabiki wa timu gani? Kwa nini usipeleke kwa viongozi? Sasa wewe mimi Gari Bilali naonana naye saa ngapi? Sinapeleka humu kwenye mitandao naye aone, kumbe hapa tumekosea.
Okondo
Watu wanachukua makonde mabao.
umeogopa kumtaja.
Unamtajaje sasa?
Alipiga kanzu nani?
Wataninyuka bwana. We kapiga kanzu alafu kanyanyua mikono namna hivi, rafiki katumbili kamenasa.
Wewe sema bwana.
Kale kajamaa kale kanasema amkeni amkeni.
Wamefungwa tena.
Wamefungwa tena bwana, wamefungwa tena. Basi yule jamaa ndipo alivyoenda kunasa na mimi, Mungu wewe.
Nani?
Sikia yule nani yule golikipa wao yule.
Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Da.
Baba hapendi kufungwa, akifungwa lazima aende akashike taulo. Wamenyeshewa na mvua saa ngapi? Taulo hizo gloves zina, yaani lazima akamate taulo alafu anafuta zile gloves.
Akifungwa taulo hiyo hapo. Alafuta goli lile.
Mimi mdogo wangu
Kwamba mimi sijafungwa.
zimenasa joto, maji, mvua. Kufungwa kubaya.
Yanga 2-2.
Sasa hivi wametulia 2-2. Yule jamaa yake naye kamkunguta 2-2 kule kaenda kala 2-2. Fadhali hata mimi nikipigwa mbili lakini kimoja napeleka. Cha uchokozi ndumbwa, cha mkwezi.
Wewe naye yani goli 2 ndani ya dakika 5.
We bwana we.
Goli 2 5. Mzee Saidi mliukamata mchezo jana. Zilikuwa zinapigwa pasi kipindi cha kwanza pa pa, nikasema zile triangle za Mzee Saidi.
Ndio maana nakwambia hivi, si tunaishia pale pale kwenye robo. Kama kwa mfano, ngoja nikwambie Chagamba, hatuna wachezaji wa kuweza kushinda nje. Tukishinda nje tunatanua makwapa barabara zote hizi tunapishana kwa shida. Mimi sina kwambia maka vitokei, tukishinda nje kwapa zote zinatanuka, tunapishana mabarabarani kwa shida.
Mkishinda nje. Mmempiga mtu kwao.
Umempiga mtu kwao, wewe unaweza, wewe unaweza.
Unaweza mambo hayo?
Si tulishazoea kufumuliwa nje, tunakuja kujitetea nyumbani.
Mnakuja kujitetea nyumbani.
Ndio sawa sawa na mbwa ukimkurupusha
Akishafika kwao anageuka.
we anageuka yule, unamsikia huyu mbwa si nimemtoa lesi sasa hivi. Wewe utaona utakuja kwetu, umeshafika kwake. Ndio Hatuna wachezaji quality wa kuweza kuleta matokeo kila sehemu. Tukubali, si Yanga si Simba. Yanga walikuwa nao.
Walikuwa wanawapiga watu misimu iliyopita
Umeelewa? Lazima tukubali Yanga walikuwa nao.
wa kushinda nje.
Lakini Simba tulikuwa nao kipindi kile kina Prince Mugalu. Umeelewa?
Kina John Bocco kwenye
Bwana nimekumbuka bwana, yule mtoto kawakosa Yanga.
yupi?
Yule mtoto katika goli zile mbili, mtoto aliwakosa goli lile.
Nani huyo?
Yule alikuwa anachezea Chamanzi.
Ah, Kipre Junior.
Mimi nimeona sura tuna huyu hatari huyu tena kakutana na Yanga.
Si huyu.
Yanga walipeleka posa pale. Azam nao wakaona tufanye biashara asubuhi, wakapeleka.
Akienda pale toka mtihani.
Yule mtoto yule aliwavuruga Yanga.
Ile mechi ya 3-2 ile.
Ile ya 3-2 hii ya jana sikaingia kipindi cha pili yule.
Hii hapa Taifa. Nikajua kipindi cha Azam.
Yule ndo kasababisha limeenda kupatikana goli la dakika ya 90 na yule. Aliwavuruga kishenzi pale mbele pale. Mimi nakwambia yani naye Azam kweli yani akili. Yani Azam nao akili zao mbovu. Wewe unaenda kuuza silaha kama ile. Sasa angalia saizi.
Sasa si mchezaji watu wamefika bei, mchezaji anakaaje?
Amefika bei wapi bwana wewe? Wewe unauzaje mchezaji na unataka uende ufike mbali?
Mbona nyewe mnauza?
Hivi? Si tunauza. Mimi ndo narudi pale pale. Nataka nikwambie hivi. Simba na Yanga kumiliki wachezaji wenye gharama kubwa, uongo, hawana uwezo huo.
Hawana eh?
Hela wanaitoa wapi?
Kwa Mo na GSM.
Ndio anayewalipa.
Ndio.
Mimi nauza huyu mchezaji hela sina.
Atauza tu.
Sasa kumbe hii imetoka.
Imeisha hiyo. Ai.
Wewe ulitegemea kama yule, hakuna mchezaji mimi anayeniuma kama Asman Sakopapo yule.
Ndio na Pape Ousmane Sakho.
Sako yule ananiuma kishenzi yani. Haya nikwambie mchezaji mwingine anayeniuma, Lali Bwalya.
Ndio. Left foot magician huyo. Nipe nikupe.
Wewe nipe nikupe alafu natiba madole.
Wewe.
Nipe nikupe natia madole.
Wewe.
Mimi ni matobo. Mtangazaji anakuambia Hashimu Ibwe yule si alikuwa anatangaza mpira.
Alikuwa anazi ndio.
Anasema yule ni fundi wa kutia madoba, anasema ni fundi doba limezama, doba limezama.
Hiyo.
Simba wameuza
Alafu nimekumbuka ile mechi ya juzi ile. Kuna wakati Yanga walipiga tobo wachezaji hao.
watatu.
Watatu kumbe.
Sasa
Mimi njoo wawili.
sio hilo moja, hata hii hapa Dar es Salaam.
Sasa ile tushaisema ile.
Sisi ndo nakukumbusha hata hii ya Dar es Salaam.
Wawili.
Yanga sasa hivi wavumilie.
Wavumilie nini?
Wanapita kwenye upepo mbaya.
Upepo.
Leo ndo nawaambia, hata Mungu na mtume, upepo ule tayari ushaharibika, upepo umeyumba ule.
Upepo.
Yaani sawa sawa na jahazi kama lilikuwa linaelekea Tanga, sasa hivi linaelekea Zanzibar. Sina kwambia, kwa hiyo wanatakiwa wao.
Upepo unalipeleka Zanzibar.
Unalipeleka Zanzibar, hamna uwezo wa kulizuia. Wanazuia na nini? Utazuia mafuriko kwa mkono na kuisha.
Unapanga ndoo.
Unapanga ndoo gani? Utaleta ndoo hata 80.
We.
Watu wana maji yana nguvu she.
Na anarudi kwenye njia yake ile ile.
Yaani sasa hivi Yanga wanachotakiwa watulize mukali, wakubaliane nayo.
Watulize munkali.
Turudi huku kwenye firigisi zetu huku.
Filigisi ndo nini?
Firigisi hizi watatusumbua. Lakini kwenye ligi ya ndani bado watasumbua wale.
Kwenye ligi ya ndani. Hey. Kwenye filigisi ndo filigisi.
Huku ndo kwenye firigisi zetu kanyaga twende huku. Lakini kule kwa wanaume wavumilie sana. Na huku nako tumeshazigundua firigisi zao, tunao wale.
Sasa Mzee Saidi, unawazungumzia Yanga wakati juzi na wewe jana umefungwa juzi wa
Kwani mimi nimesemaje? Wachezaji hatuna wenye uwezo wa kuamua mechi nje. Tulikuwa nao kipindi kile, nimekutajia Pape Ousmane Sakho, Larry Bwalya, alafu yule mtoto mwingine yule nani yule Kope Mugalu Mushimba, alafu Tadeo Lwanga, yule alafu yule kuna yule mwingine nani yule Mbrazili yule, umeelewa?
Kope Mugalu. Ndio. Engineer
Kuna Mbrazili Flaga, sijui unanielewa?
Fraga. Ndio.
Wale wote walikuwa wanaleta matokeo, lakini
Kwa hiyo yani ngoja, wewe unachokimaanisha ni kwamba Simba na Yanga walishaikuwa na wachezaji wenye uwezo wa kushinda mechi nje ya nchi.
nje si wameshaleta ushindi?
Ndio.
Si wameshaleta? Yanga Simba ni kawaida yao kuleta ushindi ndani.
Kufanya nini?
Watu walishakufa nje.
Kushinda ndani. Nje.
Tulishangilia hapa, tulitembea makwapa yote mpaka yanakaa kama yana vidonda. Mitoki yani tunatembea namna hii.
Umetanuka hivi. Wacha.
Mpaka ndugu zetu wengine wakaendaga kufa wakapigwa shoti ya umeme. Si ushindi, na ule ndio ulikuwa wa kwanza ule.
We. Mlishinda mechi ya nje. Kwa hiyo kumbe kupigwa pigwa nje hivi hivi mambo yenu ya kawaida tu.
Si tumezoea, na ndio maana nilikwambia hivi, sisi mtatupurukusha kwa tukifika kwenye tanuri la moto umekwisha.
Na sisi tunalingia kwenye tanuri letu la moto.
Benjamin Mkapa.
Baba wewe Lupaso malizia.
Lupaso.
Mmekwisha. Tena sio Lupaso. Unatakiwa uitamke kwa akili, kwa kutulia.
Sawa, aje.
Wenyewe wale kule wanakuambia Lupaso.
Wanakuambia?
Lupaso.
Hey.
Lupaso.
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 Hey.
Lupaso unajua manake?
Hapana.
Kule kuna kijiji Ruangwa ndani kule, kama unaenda Masasi kama sikosei. Ndio Masasi ndio ndiko alikotoka mheshimiwa marehemu rais Mkapa. Kwa hiyo wenyewe wakihitaji ile Lupaso wewe mwenyewe utakubali.
Wewe.
Unapenda wewe wanahitaji tu.
Nimemwona Aziz Ki mpaka akatolewa.
Kaka, ngoti zote zimeisha, msopo hamna. Si nilikuwa nakwambia msopo hamna. Magoti kila akikimbia anadondoka mwenyewe.
Hadi yule mchezaji wako unayesemaga anapita humu si hamna chochote.
Yule nani?
Max.
Max Nzengeli.
Ai.
Naye sikashachoka, timu imepotea babu. Mimi nimekwambia tayari upepo umeshaingia mchafu pale, wanayanga watulie.
Sasa upepo mchafu umeletwa nini?
Wakubali na wenyewe kusemwa sasa hivi.
Toka alivyomfukuza kocha, yaani da mambo yanaharibika.
Mimi si nilikwambia babu, yule kaondoka na matakataka yake. Unapomfukuza chizi mfukuze na makopokopo yake. Wale kama kumfukuza wangemfukuza Gamondi, alafu yule wangemwacha Musandau, timu ingenyoka ile.
Musandao.
Yule dakika za kwenye lala salama hiyo angekuja kuongezea ongezea pale, si wanaongezea ongezea tu kipindi unaacha wengine unaongezea, mnatulia. Yanga wana uwezo wa kutulia, kutafuta wachezaji wametulia. Wangeleta pale watatu wawili, wangewaweka pale, timu yao ingesimama. Lakini kaka, wameula wachuya.
Umeona goli la Mohamed Hussein?
Alimuibia yule.
Alimwibia eh?
Alimuibia. Kaka, mi waga sisifii kitu kibovu.
Wewe.
Mimi nakupalanga na pale namtafuta mtu pale.
Sasa wewe si uko na
Nawaambia kabisa watu wa Simba pale kuna mtu anaona anaijabua jabua roho yangu. Acheze mpira atulize kichwa.
nani huyo?
Atakuja kukwambia.
Nani?
Sasa hivi tumuache.
Nani?
Analeta masiala sana pale.
Pale Simba. Nani?
Sisi tunataka ushindi babu.
Nani?
Jean Charles Ahoua.
Kafanya nini tena? Mbona kila mtu leo anamlaumu huyo huyo.
Mimi wewe ukiona naanza kumsema mtu, unajua ana matatizo. Acheze mpira, asilete masiala.
Masiara gani aliyoleta?
Yule yeye na goli kakosa jana. Kazi tulikuwa tushamaliza. Tulia.
Si mambo yanatokea kwenye mpira.
Ndiyo, lakini unatakiwa utulie. Wewe ndio unaibeba timu. Nataka kuletea habari za Saido bwana. Namba 10 ile. Tetee. Fanyia kazi.
Jean Charles.
MVPL wa Ghana. Wewe ulete mambo yako ya ajabu ajabu hapa.
Sasa hapo na
Tunataka tuione MVPL ya kule ije hapa Tanzania.
MVPL alikotoka huko.
Tumeambiwa kabisa tumemsajili mtu wa MVPL wa Ghana. Sasa tunataka tuione Tanzania MVPL nyingine. Sasa wewe unaanza kuleta mambo yako.
Mbona anatumbukiza kila siku kichwa chwa magoli.
Ana kutumbukiza sio tatizo. Mbona hata Saido alikuwa anatumbukiza? Saido alikuwa wenzio akifanya mambo ya anapola anaenda kutumbukiza. Sasa mimi hii nampa salamu. Hii nampa salamu, wabadilike. Na wamwambie bwana mwenyewe kashaanza kusema.
Mwenyewe nani? Wewe nani sasa?
Mimi Kikaragosi.
Sasa wewe nani?
Mimi nataka ujinga. Mimi sasa hivi navuta sigara kwa hamu, sio navuta sigara kwa matatizo.
Sasa ni wewe unimpelekee salamu wewe kama nani?
Mimi kama Saidi,
Sasa Saidi ni nani?
shabiki wa Simba.
Sasa kuna yani wewe shabiki wa Simba wewe wa kumkataa mchezaji?
Aya, kwa nini asikataliwe yeye nani?
Hii.
Umekuja kufanya kazi, fanya kazi. Huwezi toka.
Sasa anakuumiza nini ule na magoli anafunga kila siku?
Ndio kufunga magoli sio shida. Wala sio tatizo. Na wala sijakwambia mbaya. Asilete dharau.
Ah, dharau.
Dharau zimemjaa, kiburi.
Ana kiburi.
Kiburi, yani anaonekana sasa hivi yani yeye ndio kama ndio yeye namna gani? Tunataka majambo yasonge mbele. Si tumeshainamisha sana vichwa. Sasa hivi tunataka tutembee kichwa kama mbuzi. Mbuzi ushamuona ukimfukuza.
Hapana.
Au mshamuona mbuzi anatembea kainamisha kichwa? Hata siku moja anatembea kichwa kimesimama juu kama koboko. Ndio tunataka na sisi tutembee hivyo, safari tumechoka. Ndio maana nilikwambia Simba wachezaji wale wa kubadilisha matokeo hata tukiwa nje ya nchi. Wale hatuna sasa hivi.
Hamna.
Hatuna. Kwa sasa hivi hatuna.
Wa kupata matokeo nje ya nchi.
Ni bahati mbaya sana au bahati nzuri kupata. Inaweza ikatokea. Lakini kwa sasa hivi tunaenda tunaweza tukarudi na matokeo hatuna. Hata Yanga sasa hivi hawana. Wale wameshachoka, na ndio maana Hata ile mechi ya siku zile tunaenda kucheza nao Yanga, nikawaambia watu wa Simba hata tukifungwa tukaeni tutulie, kwa sababu mimi nilishaona mbali. Kuna watoto kaka hawajui kukaba nafasi.
Nani hao?
Si wale wao wafunga. Watoto wanaenda kumpiga Yanga tatu.
Tabora.
Ai, wale hawakabi nafasi, wale tako na mwili.
Wewe kwa sababu watu wamemfunga Yanga ndio maana wasifia. Wangekuwa hawajamfunga je?
Kumsifia mtu anapofanya vizuri. Hivi mtu kafanya vibaya utamsifia?
Hawezi.
Kwa nini hauwezi kumsifia?
Kwa sababu hajafanya kitu kizuri.
Basi yule mtoto kuwafunga Yanga tunamsifia.
Nani?
Ya Tabora sikakiangusha kigogo.
Tabora.
Tabora wana miaka mingapi kwenye ligi?
Na wameenda pale pale, kuna mtoto mmoja alikuwa anawasumbua pale, wap wap.
Wamemchukua tena. Yanga hapo hapo.
Yeah, aya.
Tabora hao wamechukua.
Yanga wakitaka la kwao, si unasemaga wewe?
Yanga wameshachukua mtu pale.
Kitambo.
Wewe si nilikwambia mimi ndio wanaifilisi hivyo.
Wakitaka lao.
Kidogo kidogo wameshaanza. Yesi mlitugonga tatu. Lete yule weka hapa. Chukua yule weka hapa.
Ndio.
Mimi sina kwambia, wewe utaona tu.
Na umechukua mido moja inavunja kuni hatari.
Hivi yule mtoto si ndio alikuwa anachezea Singida yule?
Nani huyo?
Huyo huyo. Alikuwa Singida yule kama sikosei.
Katoka Singida ameenda kumchukulia kule.
Na wameshabeba. Kwani unafikiri wajinga wale?
Mbona umenyong'onyea?
Nimenyong'onyea, si wamechukua mchezaji mzuri.
Mzuri.
Mimi nashangaa kweli Yanga wanazubaa, Simba wanazubaa.
Sawa, wazubaa wajaze wachezaji pale, kuna wachezaji wapo wanacheza.
Nani?
Akina Yusuf Kagoma.
Bana, kwanza tena nilikuwa nataka nikuulize huyo Yusuf Kagoma na matatizo gani? Huyu Yusuf Kagoma katoa picha zote kwenye mtandao za Simba. Kwa nini?
Mimi sijui. Labda wewe uniambie wewe. Asikia mnamfanya vipi?
Yeye anasema nalogwa. Mtoto anaanza kupotea huyu.
Anapotea.
Mtoto anapotea na msihi aache ujinga, acheze mpira.
Kama kweli yeye kuna vitu havielewi je? Kama kweli havielewi.
Kama kuna vitu ambavyo havielewi, wewe yule mtu mzima hawapigi kelele. Wewe si unataka kucheza mpira? Nyota yako si unataka ing'ae Simba? Toka na wewe, toka na wewe. Toka wewe, lia, watu watakusaidia. Lakini usilie unapiga kelele barabarani. Tutashindwa kukuelewa. Watanzania ni wepesi wa kumkataa mtu. Yeah.
Ndio maana kwa hasira ameamua.
Sasa ukifanya hasira unapotea wewe. Mpira kazi yako. Mpira ndio maisha yako.
Hamuoni kama
Umekuja Simba kwa kutaka maisha. Jitengeneze.
Sasa Yanga wamesema kwamba wao wanazitaka sita za Mazembe.
Sita
Za Mazembe zile. Yaani pale wakishampiga nyumbani kwao Lubumbashi pale akafa goli zozote zile wanarudi na tatu. Wakishafika hapa
kwa timu ipi?
hii hapa.
Iko wapi?
Hii iliyopo.
Golikipa Diarra. Wewe umeona Mazembe jana?
Nimeona. Kwani wafungiki wale? Mbona nyewe mmefungwa?
Na nani?
Na yule dogo yule Constantine.
Wewe ile timu kubwa wewe, ile ilipotea tu kwa miaka 4 kama ilivyopotea Enyimba. Enyimba jana katoa draw 2-2 na Al Hilal na Zamaleki wametoa 2-2.
Zamaleki.
Sasa unasemaje?
Apiti.
Sawa, lakini sikarudi. Kupita hamna shida, lakini nimetoa draw 2-2. Ndio ninakuja hivyo najitengeneza.
Sasa Mazembe huyo anakufa mnamwangalia hivi.
Mazembe anakufa na nani?
Yanga.
Anakufa kwa bei gani?
Ubei gani tena? Yaani Mazembe anakufa Lubumbashi.
Yaani wewe una bei gani?
Mimi siweki hela, mimi utabiri wangu tu.
Utabiri anakufa Mazembe?
Nakwambia.
Utanifuata hapa na kitonge chako hiki.
Mazembe anakufa Yanga.
Anamfia nani? Yeye ndo hataki kwenda.
Mazembe huyu naye huyu. Pointi moja.
Ngoja, kwani nafasi zikoje? Nafasi zikoje?
Mbili za juu.
Nafasi mbili za juu. Yanga kafungwa mechi mbili. Twende kisposi.
Mazembe katoa suluhu moja.
Mazembe katoa suluhu moja. Kafungwa ngapi?
Moja.
Kafungwa moja. Anakutana na Yanga wapi?
Lubumbashi.
Yanga ipi?
Hii hapa hii.
Yanga hii imeshaikataa.
Yanga ya Dar es Salaam.
We, imeshaikataa. Yanga ya nani? Ingekuwa Yanga ya Gamondi gonga twende ningekukubalia. Yanga ya Gamondi ile gonga twende. Kang kang nipe tondoke, lete, sogea pale.
Weka hii.
Afu hapo Aziz Ki unamwona ananyosha vidole tu. Nenda pale. Sogea pale nikupe.
Makocha watatu, yani kama makocha watatu.
Lete huku unamwona Djigui Diarra anatulia tu.
Anaambia
Anamsogeza beki wake. Tena anapigaga ule mluzi wake wa fya. Ule mluzi ule wa ulimi ule fya.
Akifanya fyo, mabeki wote wamegeuka. Sogea, songa pale.
Mwakwasi anageuka hivi.
Songa pale. Aliambiwaga siku moja nani?
Nani?
Huyu nani huyu beki huyu alitoka Mtibwa akaenda Yanga nani?
Dickson Job.
Dickson Job alipigiwa mluzi fya. Dickson Job akageuka akamwambia songa pale. Kamwambia sawa nasogea. Akasogea na kweli ilipigwa pale pale. Dickson Job Yanga ya Gamondi ilikuwa na makocha watatu.
Humo ndani kuna Stephane Aziz Ki, kuna Djigui Diarra, afu nje
Kuna Stephane Aziz Ki, kuna Djigui Diarra, nje kuna wawili. Ah, wewe Musandau na msaidizi wake lazima utasema tu.
Musandau. Kwa ngoja, Musandau ndo alikuwa kocha mkuu kwa hiyo kwako.
Mi kwangu alikuwa kocha mkuu yule. Maka Gamondi alikuwa akipigwa kwenye bega akigeuka tu kwa anapewa. Terpete terpe. Yule utamwona anatingisha kichwa. Alafu yule mzee hajawahi kuacha kuvaa miwani, anageuka namna hii. Unamwambia unasemaje bwana mkubwa? Weka fulani, weka fulani. Sawa sawa. Unaona kichwa kina hamna kubisha pale, unabisha nini?
We.
Wewe. Mimi ndo naijua. Wewe umekaa kazi yako kupiga piga mikelele. Mimi nawaangalia hawa.
Mimi nawaangalia vizuri hawa.
Yani huu msitu wote uko kwangu na uangalia nani anakimbia vizuri, nani akimbii vizuri.
Yanga hii
Yanga isiyokuwa na Gamondi, Master Gamondi. Wao wenyewe wanaikataa. Mimi shabiki wa Simba naikubali vipi?
wanani?
Hao watu wa Yanga wenyewe.
Wanaikataa.
Wenyewe wanakuambia sisi tunafungwa na TP Mazembe. Yaani washaji kati, afu Yanga ndio wepesi kweli wakata tamaa.
Kama wanakata tamaa mapema.
Yanga, babu Yanga wata kitabu. Yaani wanakuambia kabisa, afu hata kitabu ukiwafuatafuata wanakutia mingumi. Tia vibao. Oh, yaani wale wepesi afadhali hata sisi tunaloka hapa paka. Tunao tu. Hii ya kwetu wenyewe. Tena wale ukiwakuta wamekaa wanapiga story afu anza kuwachomekea, wananyamaza. Wanakwambia huyu naye kashaanza huyu.
Wanakusikilizia tu.
Wanakusikilizia.
Ukizidisha tu.
Ukizidisha toka bwana, sisi hatukutaki toka. Tuachie timu yetu toka ujue eh.
Tayari.
Ukisikia tu tuachie timu yetu ujue eh. Tayari. Akinyanyuka mmoja tafuta pa kukimbilia. Ka polisi wai. Oh, wanakunyuka.
Wanaweza kukuua.
Wanakunyuka kweli. Hivyo Yanga, Yanga mimi ndio maana nakwambia Yanga yani kila idara wamekamilika.
Sio mchezo.
Kukudunda wanakudunda na polisi uende. Hasa polisi ukienda wanakuuliza uliwafuatia nini?
Mzee Saidi, nimesikia Mzee Magoma huko anasemaje? Waje tu tuyamalize. Yaani inavyoonekana kama Yanga inapopata matokeo mabovu, Mzee Magoma yeye ndio sababu anajua.
Alafu yule mzee naye maneno yake mengine haya anaangalia watu wanaumia. Oh.
Kwa nini?
Ina maana wewe ndio unasababisha sisi tunafungwa, si ndio? Ndio jibu lake, swali lake ndio hilo.
Kwa hiyo unaweza kaja kumfuata.
Wewe ndio unasababisha, anataka kuipa serikali tabu. Mimi nakwambia ukweli.
Tatabu gani sasa?
Sio kwanza kutafuta watu. Washamfumua pale watu wewe nafasi. Sasa unaipa shida serikali.
Yeye mwenzako ashakwambia atakufa mara moja, hajaja kuilinda dunia.
Sawa, atakufa mara moja, hajaja kuilinda dunia.
Na hajaja kuilinda dunia.
Basi kama hujaja kuilinda dunia, mzee Kagoma, acha maneno hayo.
Kwa nini?
Yale sio maneno.
Anaonyesha watu tatizo lilipo.
Tatizo liko wapi? Haya,
Wakae naye chini wazungumze.
wamwachie basi timu. Usicheke, wamwachie timu. Maana kwa sababu mtu mwenyewe hata pa kulala hana, wanakuambia. Wamwachie timu.
Wewe anabonge la nyumba.
Bonge la nyumba ndio tawalisha wachezaji wote wale. Diarra wewe anachukua bei gani? Si unauza nyumba yako ile?
We.
Mimi namsihi yule mzee wangu aache maneno Yanga wale. Wao anasema ndio anasema kawasomea Kurujwani.
So cool tu. Na kuna mashabiki wa Yanga wameanza kumuelewa.
Kumuelewa sawa, watamuelewa. Wanamuelewa katika kipindi gani? Wasilete na wenyewe unafiki. Mbona wakati anasema wakumuelewa waje wamuelewe saizi? Kwa sababu wanaona upepo umepita mchafu.
Kwa maana yake wanaleta unafiki.
Wanaleta unafiki.
Ui.
Wakati anayeongea haya si ndio alikuwa kwenye kilele cha furaha? Mbona hawakumsupport? Watu wote walimkataa, mpaka Manara alimkataa mzee wa watu. Mpaka akaenda kulala lock up yule. Au akwenda kulala lock up, umeyasahau? Umeyasahau?
Walimweka kwa muda tu.
Wali lock up au sio lock up? Wewe watu wakuweka kwenye friji unasemaje wewe? Watu wanakutia kwenye friji afu unasema wazuri hao.
Anakwambia Yanga tutaburuza mkia.
Vyovyote vile ndio upepo mchafu. Kwa hiyo akiburuza mkia akasababisha yeye.
Yeye ametabiri tu.
Sawa, Yesu kasema waende wakayaongee, kasababisha yeye.
Kuna kitu labda anakijua ndio sababu.
Kitu gani?
Wakamsikilize.
Wamsikilize nini? Na wale wote wale hawaendi ng'o kwake na hawatomwita wale.
Majeuri.
Aya.
Basi Dube atakuwa afungi.
Basi sawa, si ataondoka Yanga itabaki. Ai.
Kwa
Kwani wewe ndio hawana shida, wewe unafikiri wanang'ang'ania mtu wale babu. Kwanza dirisha dogo usije ukaja ukajikuta Dube kwao.
kwamba Dube yule pale.
Mtoto wa mfalme.
Yule yule Dube tuliokuwa tunamsifia, Yanga hii itafungwa na nani naye yumo. Yanga itafungwa na nani yumo. Sasa unasemaje hapo?
Haya sasa mimi nataka niondoke.
Uondoke wapi? Si ulitaka kufia msitu wa Kongo wewe?
Msitu wa Kongo vipi tena?
Mimi nikaa nasubiri tu. Huo msitu huo ndege ikikatiza ikivuka salama, Mungu asaidie.
Msitu wa Kongo?
Msitu wa Kongo huo ni mzito balaa. Tena kipindi kama hichi cha mvua inanyesha nyesha. Mdogo wangu naenda kupanda ndege saizi. Mimi nilikuwa nasubiri lambi lambi tu. Ingesikia bwana wewe umepitia wapi?
Hasa mimi sikupita Kongo. Mimi nimeshuka mpaka Nyasa Malawi yule.
Malawi umepitia wapi? Lazima upite nani?
Kongo vipi?
Sio Kongo, msitu wa nani wa Kameruni.
Kameruni?
Msitu wa Kameruni huo. Yaani lazima ndege ipite kule.
Haijapita huko.
Inakata kona ndio inaenda South Africa.
Wala imetoka hapa Malawi, South Africa.
We waulize wenyewe wa Kenya. Kwani wewe unajua kama hapa inapita kwenye msitu wa Kameruni?
Wewe ndo unayejua sasa.
Wewe uko juu huko unaipitaje? Lakini wenyewe wana geography wanakuambia ule msitu lazima upite. Uwe unaenda South Africa, uwe unaenda Marekani, lazima upite ule msitu. Bonge la msitu hilo naambiwa. Likipuliza upepo ule mpaka juu kule. Kama vile sijui wanasema bahari ya Shamu ile, ndege ikipita pale lazima iumbe kama iko kwenye makorogation.
Zaidi hao wanaokufundisha hayo walete tu wakamate.
Walete wakamate wakati mimi nimekwambia na darasa la Kiingereza.
Hapa kwenye darasa la Kiingereza. Muhogo huu muhogo wa kumenya nywa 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 nywa. Watu wanakula, wanakaanga, wanachemsha, wanapika.
Kwa Kiingereza unaitwa makopa. Makopa.
Makopa.
Makopa.
Makopa.
Sasa uliza wenyewe watakwambia.
Makopa.
Sasa wewe unaleta ubishi, wewe unaitwaje?
Mwenyewe labda ndio hilo jina.
Sasa kumbe wewe unaleta ubishi makopa, yani una kop huu wa kuanika wa kuka.
Kwa wewe unafundishwa kwa vitendo hivi.
Sasa kwani ule unavoung'oa, si unaung'oa namna hii, ukiukata si unafanya kop. Sasa
Ngoja wamalize hamasa hapo nitakuja tuzungumze.
hamasa za nini?
Nakuletea za mwalimu wa Kiingereza.
Hamasa za nini?
Za mechi ya Simba na Yanga hawa wanaenda kucheza hapa.
Yanga wanacheza ugenini.
Nyie mnakuja kuchezesha hapa.
Tena Mungu mkubwa kweli bwana.
Kwa nini?
Wametoka wenyewe wale. Mimi ndo nawakataza watu wa Simba tusiwazomee sana watu wa Yanga, wana hasira wale. Bora wangekuwa hawapo kwenye mashindano kabisa. Bora.
Bora angekuwa wapo.
Bora wangekuwa hawapo.
Hivi wapo hivi.
Hivi wapo alafu wanagongwa gongwa, nyinyi mnafanya vizuri. Wewe hawapendi.
Vizuri kwenyewe mmeshinda mechi moja.
Kwani yule aliyetufunga kashinda mechi ngapi?
Waliwafunga mbili.
Kashinda mbili na nani?
Ile jana alishinda ugenini na kashinda kawapigeni nyie jana ndui.
Kwa hiyo we nimeona aka uongo, nimeona kwenye jadwali wote Simba na pointi 3, wale Bravo na pointi 3, au wenyewe walio wao nini wana pointi 3, alafu kuna mjomba mmoja ndio wa mwisho kabisa hana hata pointi kama Yanga.
Ana pointi 6. Wewe una pointi 3.
3 ana Bravo na ndio anaongoza kundi.
Yule Bravo hapa ana pointi 3. Sasa anayeongoza yule aliyekufunga jana.
Kamfunga nani?
Kwa kufunga wewe kamfunga na yule kwa nani?
Katoa draw bwana.
Katoa tu nani?
Kwani timu ziko ngapi?
Iziko 4.
Uongo. Yule hamna. Kwenye kundi letu wote wana 3 3. Mimi naenda mjomba. Naenda kuchukua hela ya kafu afu nawaambia bye bye.
Hizo hesabu zako zaidi umepotea. Anayeongoza na 6.
Bwana jana wametoa jadwali bwana, nimpigie mwanangu simu. Halima nimuulize bwana mama, eti jana tumeangalia jadwali pale.
Sasa
Maana na mwanangu msomi pale. Sengine nikikosea ananirekebisha. Hata simu nikiwa siwezi kuona vizuri anakuja anazijabua jabua. Sina kwambia? Mtoto wabaya sana.
yule aliyofunga jana kamfunga yule mwenzake yule Sfaxien yule ambaye anaburuza mkia, hana pointi hata moja.
Nani mwenzie yupi? Ndio alianza naye siku ya kwanza.
Ndo alianza naye akampiga nyumbani kwake yule.
Wakati tunacheza na Bravo.
Wakati nyie mnacheza na Bravo, yeye akampiga yule. Alafu kawapigeni na nyie ana 6, wewe na Bravo ndo mna 3 3. Wewe umempiga Bravo, Bravo akampiga yule mwenzake.
Na huyo mwenzake si anakuja kwenye tanuri la moto. Huyo aliyopigwa na Bravo, na mimi nakuja kumfumua, na mimi na 6, napita mule mule, napata 6.
Unapita mle mle na unapata 6.
Basi
Wale wakakutana wenyewe.
mtamalizana wenyewe kule. Alafu mimi namngojea tena mmoja huyu aliyenifunga huyo. Tunagawana.
We 9 hizo.
3 nyumbani na wewe 3 nyumbani, mimi 9. Napiga mluzi tu. Sasa saa ngapi una dumu la maji hapa? Sina tena dumu la maji.
Unawaambia tu kafuleteni hela zenu hizo.
Nyie kafu leteni pesa, sisi tunachukua. Alafu ukifika kule naambia bye bye, sina haja na makombe lenu, chukueni, mimi nimechukua mpunga.
Sio kwamba hamtaki, hamna uwezo.
Sasa hatuna uwezo wa wachezaji wale wa kupambana kufikia malengo yale.
Kama hivi kina Jean au wanaanza kuingia kipindi cha pili, Fernandes Mavambo anaingia kipindi cha pili. Shida nini? Tunataka tujue tatizo ni nini, tusije tukarudi tena kule kule tulikokuwa tunachungulia. Hii tuiache, tutaiongea siku nyingine.
Nilikuwa na mzee Saidi, tumemaliza baada ya mimi kuja kumuona muda mrefu, nilikuwa sijaongea na mzee wangu, leo tumezungumza. Mzee Saidi, waage basi mashabiki zako walikuwa wamekumiss kweli.
Kuna jamaa wangu mmoja akanipigia simu, si yuko Dodoma yule. Mzee Saidi, sijakuona siku nyingi. Akanikumbushia ya potatoes. Yaani wewe potatoes, nyanya potatoes nini? Kamwambia papai.
Ukamgeuzia tena.
Kamgeuzia tena, kamwambia papai, wewe unasemaje? Eti ndio huyo huyo.
Si ndio yule aliyekurekebisha?
Nikamwambia usinirekebisha papai. Sasa
Kwa hiyo alikurekebisha akamwambia papai.
kumbe alisema nini?
Ndio amekuuza kabisa.
Potatoes papai bwana.
Potato kiazi. Alikwambia papai.
Kaniambia papai bwana. Hapo watoto nao wananiona mimi kama
Ei, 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 ei.
wananiona kama nimezeeka sana. Mimi sijazeeka nyie.
Ah, sasa tufunge mimi niondoke zangu.
Alafu namsalimia jamaa wangu mmoja bwana. Yuko hapo Pemba hapo.
Pemba.
Hapo ana jina lake Bwabwa Nazi.
Baba Ngisi Ali Hatori.
Yeah, Hatori. Bwana salamu zako Hatori bwana, na wengine wote mnanijua.
Pale darajani pale.
Pale darajani pale. Bwana ligi ya Kenya unaiangalia?
Naiangalia.
Bwana Kenya kuna wachezaji. Hey.
Tufunge.
Kenya. Pale mimi nataka nimwambie Simba. Kuna mtoto mmoja upo Gor Mahia pale. Atakiwa aje Simba pale.
Hela unatoa wewe.
Atatoa mo. Atatoa mo hela.
Tufunge.
Haya kwa heli, atatoa hela mo.
Atatoa eh?
Atatoa tu wewe.
Anacheza nafasi gani?
Anacheza nafasi ya namba 6.
Namba 6.
Mtoto mzuri sana yule, anatisha. Yanga wakimwona wanaweza wakaenda.
Na ushamtaja hapa, nampeleka.
Na wanaweza kaenda kweli wale.
Nampeleka.
We, unampeleka nani?
Tunapeleka hewani wakamtafute Gor Mahia namba 6.
Jina
Watasaka tu mpaka watamuona, kwani kipaji kinajificha?
bwana we, mzuri wewe yule mtoto.
Eh? Kama Deborah Fernandez Mavambo.
Oh, cha kabisa bwana we, roho yangu wewe.
Wacha wewe. Bana, mimi nimekuja kumwona mzee Said, tumemaliza. Usisahau kucomment, kushare pamoja na kusubscribe. Shukran sana.